Na uwekaji wa jiwe hili la msingi unakwenda sambamba na uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya kitaifa wa sherehe ya miaka 80 ya kuwepo kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini, na pia maadhimisho ya kutimiza miaka 10 ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na tangu uhuru mwaka 61 zimekuwepo awamu 5 za uongozi, na awamu zote hizi 5 za uongozi tangu Nyerere na mpaka sasa Rais John Pombe Magufuli na serikali yote kwa ujumla imefanya kazi kubwa ya kudumisha amani, kudumisha utulivu, kudumisha upendano, na sio hivyo tu, lakini kudumisha uchumi wa nchi yetu. Na mambo haya yameliwezesha kanisa la Tanzania Assemblies of God kufanya kazi yake ya kuwafanya wasiomjua Mungu wamjue Mungu vizuri na kwa mafanikio makubwa. Ndiyo maana tumeona mkuu wa nchi awe hapa pamoja nasi katika maadhimisho haya. Katika kusherehekea miaka 80 ya kuwepo kwa kanisa letu, kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika katika ngazi mbalimbali. Tumefanya kazi ya kuigusa jamii kwa kuchangia kutoa damu, kwa kuwasaidia watu wanaohitaji miwani au wenye matatizo ya macho. Tumekwenda masokoni, magereza, polisi na katika taasisi mbalimbali za umma kutoa misaada mahospitalini na kufanya kazi za usafi kwa kujitolea nchi nzima. Katika maadhimisho haya hapa Arusha tutafungua visima viwili vya maji. Pia watu wenye matatizo ya macho watapimwa na kupewa misaada ya miwani zaidi ya 2000. Lakini sio hivyo tu, lakini shule za msingi zipatazo 5 zitatembelewa na watapata vifaa mbalimbali ambavyo wanafunzi wanaweza kuvitumia katika masomo yao kama kalamu, madaftari, karatasi, lakini pia tablet na hata kompyuta. Na sio hivyo tu, lakini pia tumeleta wageni kutoka zaidi ya nchi 15 za dunia, karibu 200 wamefika hapa katika jiji la Arusha, na jambo hili linachangia sana katika uchumi wa nchi yetu kwa sababu mamilioni na mamilioni ya dola na shilingi yanakuja kupitia maadhimisho haya.
Safi. Nakushukuru sana.
Imani yetu ya kanisa la TAG inasema kwamba unapokuwa na jambo kubwa, katika Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 16, wakati Mungu alipowaagiza wana wa Israeli washerekee miaka 40 ya safari yao kule jangwani kutoka Misri na kuingia Kanani, aliwaambia kwamba mnapofanya sherehe hiyo msifanye peke yenu. Waalikeni na majirani na ndugu na jamaa na watoto na wazee na watumwa na watumishi, na kwa hiyo na viongozi pia. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tumeona ni muhimu sana sana kwamba ili kutimiza andiko hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano awepo katika maadhimisho haya. Lakini pia sisi tumekuwepo hapa nchini kwa miaka 80 tangu wakati wa serikali ya mkoloni.
Serikali atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa upande wa kanisa atakuwa ni Rais wa makanisa ya Assemblies of God duniani, Dr. George Wood. Pia tutakuwa na makamu rais wa Wapentekoste wote duniani, Dr. David Wells. Haleluya. Kutoka Canada. Dr. Wood anatoka Marekani, huyo anatoka Canada, Dr. David Wells. Na yuko njiani anakuja. Lakini pia tutakuwa na katibu mkuu wa makanisa ya Assemblies of God duniani, Dr. Dominic Yeo kutoka Singapore. Na tutakuwa na makamu rais wa Umoja wa Makanisa yote ya Assemblies of God katika Afrika ya Mashariki. Hili ni ya kimataifa. Kwa hiyo tutakuja na ushamba wetu. Mtuchukulie kama polini, tumekuja Arusha mjini na ushamba wetu. Serikali mtuvumilie. Tukipita kulia badala ya kushoto, msiwaweke ndani maaskofu na wachungaji na waangalizi. Chonde. Jamani, amina.
Jina langu ni Engineer Samuel Joel Rwandala. Mimi mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Ocean Engineers ambao ndio mjenzi wa jengo hili. Jengo hili tumeweza kulijenga mwaka 2009, leo tumetimiza miaka 10 na tumekwisha endelea mpaka ghorofa ya 3 ya ujenzi wa kanisa na ghorofa pia 3 wa ujenzi wa kitega uchumi cha ghorofa 10. Na tunategemea kwa neema ya Mungu baada ya miaka 5 jengo litakuwa limemalizika. Jengo hili ni imara na limejengwa kwa mtindo wa skeleton.